الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر، يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتنكبها إلا فاسق. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa mara nyingine tunamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuwa pamoja katika nyumba miongoni mwa nyumba zake katika siku kama hii adhimu kwa ajili ya kutekeleza ibada ya salatu Ijumaa. Tumuomba kama alivyotujumuisha hapa katika msikiti kama huu, atujumuishe katika Al-Firdaus Al-A'la pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Ahibati fillah, qari wetu Fadilatu Sheikh Ali bin Abdurrahman ametufungulia kisomo chake kwa maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala akisema, law anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Lau tungeiteremsha hii Qur'ani juu ya jabali, ungeliona jabali kama lile likinyenyekea na likivunjika vunjika kutokamana na khashya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini jabali lipatwe na hali kama hiyo? Ni kwa sababu Al-Qur'an Al-Karim ni maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na si maneno mepesi. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, atuambia Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kuyasifu maneno yake kuwa ni kauli iliyokuwa nzito. Kwa madamu ni kauli iliyokuwa nzito, jabali haliwezi kuhimili wala kuvumilia, litavunjika vunjika. Lakini subhanallah, hii alqaulu thaqil ilipoteremshwa katika moyo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kifua chake Rasulullah kiliweza kuhimili. Inna sanulqi alayk. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala aliiteremsha hii Al-Qur'an Al-Karim, nazzalahu ala qalbik, katika aya nyingine ameteremsha kwa moyo wako. Kwa hivyo moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukaweza kuhimili uzito wa maneno haya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, maneno ambayo kwamba yangevunja vunja jabali. Hii ni kuthibitisha na kuonesha kuwa kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kizito kuliko jabali, kinaweza kuhimili. Na hii ni neema kubwa ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu nayo, ikawa moyo wa Mtume na kifua chake kitakuwa kama adapter, kitabeba uzito wa maneno ya Mola Sababu yangekuja moja kwa moja kwetu sisi pia tungepasuka pasuka na tungemalizika. Lakini kama vile inavyofanya kazi adapter ikaweza kupunguza moto ili usiunguze kifaa chochote cha elektroni, basi vile vile ndivyo kilivyofanya kifua cha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Mola subhanahu wa ta'ala anajua wapi anaweka risala yake, anajua nani anamchagua kwa ajili ya Mtume subhanahu wa ta'ala. Na kwa kuwa tupo katika mwezi wa Safar, tumebakisha masiku machache kumaliza mwezi kama huu, na tumekabiliwa na mwezi mtukufu, mwezi wa Rabii, mwezi ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameuchagua kuwa chombo cha matokeo makubwa makubwa yanayomhusu Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Akazaliwa katika mwezi kama huo, akafariki katika mwezi kama huo, na hijra yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alifika katika mji wa Madina katika mwezi kama huo. Kwa hivyo matokeo makubwa makubwa katika tarikhi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yakawa yamepatikana katika mwezi wa Rabii huu uliotukabili baada ya masiku machache. Na
Sallu ala Muhammad.
ndio maana tukapendelea katika khutba hii tumzungumzie Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika Al-Qur'an al-Karim, kwa sababu namna utakavyomweleza, namna utakavyomzungumzia, huwezi kumweleza kama alivyoelezwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an al-Karim. Madahatka ayatul kitab fama asa yuthni ala aliyaka nadhmu madihi wa idha kitabullahi antaqa mufsiha kana alqusuru qusara kulli fasihi. Anatuambia shair, madahatka ayatul kitab, zimekusifu wewe aya za Al-Qur'an al-Karim, amekusifu wewe Mola katika kitabu chake. Fama asa yuthni ala aliyaka nadhmu madihi, atakayekuja baada ya hapo akatunga kama ni mashairi, akafanya atakachokifanya, atafikia wapi? Na Mola tayari ashafanya kazi kama hiyo, atasema nini kipya? Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wa idha kitabullah, shairi afwan, akatuambia wa idha kitabullahi antaqa mufsiha kana alqusuru qusara kulli fasih. Lazima utakuwa na mapungufu, namna utakavyosema, namna utakavyosifu, hautofika hata ushri ya mishari ya maneno ya Mola akimwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Na ndio maana al-Imam an-Nabhani rahmatullahi alayhi alikuwa akisema sif wamdah wazakki washrah wabaligh waliyuinka almasaqi'u albulagha'u famuhalun bulughuka alhadda mahma qulta au shi'ta min uluwin wa sha'u law raqa alalamuna kulla thana'in fihi mahma ala wa 'ala athana'u lada'athum ila al-amami ma'anin arrafathum anna al-jami'a wara. Sifu utakavyomsifu, mweleze utakavyomweleza, chambua utakavyochambua, lakini ujue namna utakavyosema, na isitoshe ukawa utasifu wewe peke yako, bali watafuta almasaqi'ul bulagha, watafuta wale waliobobea katika balagha na katika lugha kusaidia katika kufanya hilo. Lakini namna utakavyosema, asema la da'athum ila al-amami ma'anin arrafathum anna al-jami'a wara, bado hujaitwa kule mbele, wakiambiwa bado nyinyi mko nyuma sana, huyo mnamzungumzia daraja yake ni ya juu zaidi. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Mola Subhanahu wa Ta'ala anajua risala yake anaiweka wapi, anajua nani anamchagua kwa ajili ya utume. Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min annas. Mola Subhanahu wa Ta'ala anachagua mitume katika malaika na katika watu. Tukisema tunamzungumzia Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama katika Al-Qur'an Al-Karim, hili si la kuzungumzwa katika khutba moja, bali wala si la kuzungumzwa katika khutba za mwaka mzima, kwa sababu Qur'ani nzima inamzungumzia Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Na ukiipekua utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala amemtaja katika Qur'ani mara 2672 katika aya 1082. Ni idadi kubwa ambayo kwamba ametajwa ndani ya Qur'ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tunashika wapi, tunaacha wapi, tunaanzia wapi, tunamalizia wapi?
Kwa hivyo masala ni mapana, lakini kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa kile ambacho kwamba atatuwezesha katika haya madakika machache kumweleza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndani ya Al-Quran Al-Karim. Mola Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza mtume wake sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, na haitoshi kumtaja tu, bali ametaja mpaka zama alizoishi ndani yake, akataja mpaka viungo vyake, akataja mpaka mji wake, akataja mpaka mavazi yake. Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wathiyabaka fatahir, nguo za mtume si kama nguo za wengine. Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wa hadha albaladi alamin, akaapa na mji wa Makka, si kama miji mingine, ni mji aliozaliwa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mpaka uhai wake Mola aliapa nao, akasema la amruk innahum la fi sakratihim ya'mahun, anaapa na uhai wa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bali Mola Subhanahu wa Ta'ala zama alizoishi ndani yake mtume pia aliapa nazo aliposema wal asr innal insana la fi khusr. Katika tafsiri za wal asr kama wanavyoeleza mufassiruna, akiwa Tahir ibn Ashur katika tafsiri yake At-Tahrir wa Tanwir asema wa asruka ya Muhammad, na zama zako, zama ulioishi ndani yake wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Haitoshi yote hayo, bali viungo vyake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam vimetajwa katika Al-Qur'an Al-Karim. Mola akataja moyo wake, nazalahu ala qalbik. Mola akataja kifua chake, alam nashrah laka sadrak. Mola akataja mgongo wake, alladhi anqadha dhahrak. Mola subhanahu wa ta'ala akataja mkono wake, wala takhutuhu biyaminik. Mola subhanahu wa ta'ala akataja jicho lake, wala ta'du aynaka anhu. Mola subhanahu wa ta'ala akataja ulimi wake Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, akataja viungo mbalimbali vya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hii kuonesha kuwa sio kiumbe cha kawaida, kiumbe bora zaidi katika viumbe alivyoviumba Mola subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana amepokea al-Imam al-Baihaqi katika Shu'abul Iman kutoka kwa Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, anasema Ummul Mu'minin Aisha, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, qala li Jibril alayhi salam, qallabtu mashariqa al-ardi wa magharibaha falam ara rajulan afdala min Muhammad wa lam ara bani abin afdala min bani Hashim. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, anamweleza Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, amwambia qala li Jibril alayhi salam, Jibril ameniambia mimi, qallabtu mashariqa al-ardi wa magharibaha, nimezunguka mashariki mwa ardhi na magharibi yake, falam ara rajulan afdala min Muhammad, sijaona mtu ambaye kwamba ni bora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, hafidh al-umma, anasema lawaihu sihhati dhahiratun ala matni hadha alhadith, alama za usahihi ziko wazi kabisa katika matni ya hadithi kama hii. Haina udhaifu hadithi kama hii. Hakuna kiumbe kilichokuwa bora kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na yatutosheleza katika sura za Al-Qur'an Al-Karim 114 ukawa kuna sura nzima inaitwa Surat Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sura nzima Mola Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika Qur'ani, Surat Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na katika lataif wanazoeleza maulama wanasema ukiangalia sura kama hii utapata imetanguliwa na Suratul Fath na baada yake inakuja Suratul Hujurat. Na siku zote mpangilio huu wa suwar unakuwa na maana, hazikuja tu hivi bila maana, una siri na una maana. Kwa hivyo ukiangalia Surat Muhammad imekuja baada yake Suratul Fath, yani kana kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ukitaka kupata fathi basi simama katika mlango wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ukishasimama katika mlango wake ukaipata fathi, basi utafunguliwa milango, na sio milango ya kawaida. Sura inayofuatia ni Hujurat, vyumba vya Mtume, yani utafunguliwa milango ya vyumba vya Mtume, utaingizwa ndani katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na siku zote hawako sawa waliokuwa ndani na waliokuwa nje. Mola anatuambia innal ladhina yunadunaka min warai alhujurati aktharuhum la yaqilun, wale wanaokuita kwa nje kule wengi wao hawana akili. Na ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala akisisitiza sana tutake kumjua Rasulullah, akiwazungumzia wale ambao kwamba hawajamtambua, Walomuona kwa jicho la yatimu Abi Talib akisema, am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun, ama hawajamtambua mtumi wao ndio maana wanamkana, hawajaijua daraja yake, hawajajua manzila yake kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Sasa ukitaka kupata fathi, mlango ni huo, hakuna mlango mwingine wowote. Na ndio maana Sheikh Ahmad al-Harrani akizungumzia ayat ambazo kwamba zinataja hadhara ya Mwenyezi Mungu na hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ziko nyingi katika Qur'ani. Atiu Allah wa atiu rasula, istajibu lillahi wa lirrasuli, aminu billahi wa rasuli. Ziko nyingi hizi katika Qur'ani. Alipozitaja akasema wa fi hadha wa ghairihi bayanun litalazumi alhaqqain wa anna jihata Allah wa jihata rasulihi jihatun wahida lianna al-ummata la tasilu ma bainaha wa baina rabbiha illa an tariqihi sallallahu alayhi wasallam, la tariqa lahum ghayra wala sababa lahum siwa. Asema wa fi hadha wa ghairi, katika hizi aya na zinginezo mfano wake, bayanu litalazumi alhaqain, kuna bayana kuonesha kwa hizi haki mbili, haki ya Mola na haki ya Mtumi ni haki moja, hakuna kuwachana kati ya Mola na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tutawachana na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waliofika daraja za kamal katika auliya Allah kama Abu al-Abbas al-Mursi alikuwa akisema, law ghaba anni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tarfata ain ma adadtu nafsi min almuslimin, lau Mtume ataghibu kwangu kiwango cha kupepesa jicho nisingejihesabu katika Uislamu. Yani walikuwa wanaishi katika hali ya kimtume sallallahu alaihi wasallam katika harakati zao na sakanati zao, lakini mimi na wewe mara ngapi tunaghafilika, tunaachana na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndo siri ya Mola subhanahu wa ta'ala kutuamrisha sisi kumswalia na kumsalimia aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, hakika Mola subhanahu wa ta'ala na malaika wake wanamswalia. Kumetajwa swala peke yake kwa Mola na malaika, lakini alipotuzungumzia sisi akasema, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi, hakutosheka hapo, akasema wasallimu taslima. Kwa Mola na malaika ni swala peke yake. Kwa nini kwetu kumeongezeka salamu? Maulama wanasema kwa sababu assalamu far'u firaq, salamu inatokamana na kuachana. Mimi nawe tukionana hapa tutapeana salamu, tutakwenda tukirudi kusali alasiri tutatoleana salamu. Kwa nini tunatoleana salamu? Kwa sababu tuliachana, ndio tunakuja kukutana tena tunasalimiana. Lakini Mola na malaika wake hawachani na Rasulullah, hakuhitajiki salamu kule. Lakini mimi na wewe kwa sababu mara nyingine tunaghafilika, tunaacha sunan zake, akhlaqi zake, ndio tunahitajia kumsalimia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi. Kwa hivyo haki ya Mola na haki ya Mtume iko pale pale. Ahibbu Allah lima yaghdukum alayhi min ni'amihi wa ahibbuni lihubbillah wa ahibbu ala baiti lihubbi. Jiha ni moja. Kwa hivyo sema wa fi hadha wa ghairihi bayanun litalazumi alhaqqaini. Kisha sema wa anna jihata Allahi wa jihata rasulihi jihatun wahida, upande ni mmoja. Kisha akasema lianna al-umma, kwa sababu umma wote la tasilu ma bainaha wa baina rabbiha, huwezi kufungamanisha ama kuunganisha kati yake na Mola wake umma, illa an tariqihi sallallahu alayhi wasallama, isipokuwa kwa njia yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. La tariqa lahum ghaira, hawana njia nyingine yote, wala sababa lahum siwa, wala hawana sababu nyingine isipokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Anta babullahi wa ayu mri'in ata min ghairi babika la yadkhul, kama alivyosema mshairi, wewe ndio mlango wa Mwenyezi Mungu, yoyote atakayekuja kwa mlango sio wako haingii. Utafika vipi kwa Allah subhanahu wa ta'ala bila kupita kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam? Ndio maana mara nyingine watu wanatatizika wakiona katika msikiti sijui kumeandikwa Allah na Muhammad, mtu anakuambia hii inaweza kupelekea katika shirki. Shirki vipi ndugu yangu? Mola subhanahu wa ta'ala ndo aliweka jina la mtume wake ubavuni mwake. Basi na katika kuandika Qur'ani twende tukaziteremshe ile atiu Allah tuiachilie juu na alafu atiu rasula tuiteremshe safu ya chini. Istajibu lillahi tuiweke juu na walirasuli tuiweke chini. Mola amemweka ubavuni mwake katika Al-Qur'ani Al-Karim na katika sehemu mbalimbali. Sisi tuna wasiwasi ikiwa shirki ni Allah na Muhammad, tauhidi nini? Leo mtu akitaka kutamka shahada anasema nini? Ashhadu an la ilaha illa Allah peke yake, ama lazima shahada ya pili ilete wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Maulama wanapozungumzia kwa nini tauba ya Firauni isikubaliwe, Firauni alileta tauba alipokuwa anafariki, alipokuwa Firaun, amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Alileta shahada, alitamka maneno ya imani, akasema nimeamini kuwa hakuna mola isipokuwa yule alioaminiwa na Banu Israil na mimi ni katika Waislamu. Lakini kwa nini haikukubaliwa shahada yake? Tauba yake kwa nini haikukubaliwa? Maulama wanasema katika sababu za kutokubaliwa ni kwa sababu amemwamini Mwenyezi Mungu lakini hakumwamini Sayyidina Musa. Amemwamini Mola lakini hakumwamini Sayyidina Musa alayhi salam. Na katika sababu ni jeuri aliyokuwa nayo, hakutaka kutamka lafdhul jalala Allah, ndio maana akazunguka mzunguko wote huu. Na siku zote anayezama hana muda wa kusema maneno mingi, anafupisha. Alikuwa anaweza kusema la ilaha illa Allah, maneno manne, lakini hesabu maneno aliyosema, amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israila wa ana minal muslimin, maneno 13, na mtu anazama, ana muda huo kweli, lakini kibri alichokuwa nacho hataki kutamka lafdhul jalala. Kwa hivyo katika sababu hajamwamini Sayyiduna Musa alayhi salam. Kwa hivyo ukamilifu wa tauhid ni Allah na Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Ukisoma katika Al-Qur'an Al-Karim utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha adab na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, sababu wengi wamekosa adabu na hadhara Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Soma katika Suratul Hujurat, Mola akituambia la taj'alu du'a ar-rasuli, afwan, katika Suratul Hujurat anasema la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi, msinyanyue sauti zenu mbele ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maulama wasema hata tukisomeshwa hadithi tu, kuna darasa halaka ya hadithi inasomeshwa, ni maneno ya Mtume, sio mkakaa mnazungumza mumenyanyua sauti zenu mbele maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Mola tufundisha adabu na hadhara Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali angalia alipozungumzia Mola Subhanahu wa Ta'ala masala mapambano na neema yake katika kuonesha wale maadui ni wachache, asema idh yurikahumullahu fi manamika qalila, pindi Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokuonesha idadi ya wale maadui katika ndoto yako kuwa ni wachache. Angalia khitabu imeelekea wapi? Idh yurika, alipokuonesha wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema walau arakahum, angekuonesha wewe kuwa walau arakahum kathira, na angekuonesha kuwa ni wengi, anasema nini? La fashiltum. Hakusema la fashilta. Khitabu ilikuwa inaelekea kwa Mtume kutoka mwanzo, lakini hakumwambia la fashilta, ungefeli, kwa sababu Mtume hafeli, tofeli sisi wafuasi wake. Akasema la fashiltum, mungefeli nyinyi masahaba. Angalia adab katika khitabu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alipokuja Sayyidatuna Khawla kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mashtaka yake, na imesajiliwa na Al-Qur'an Al-Karim katika Suratul Mujadila. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Katika upande wa Sayyidatuna Khawla alitumia neno jidal, lakini ilipokuja kwa Mtume hakusema wallahu yasma'u jidalakuma, akasema wallahu yasma'u tahawurakuma, akatumia neno hiwari kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya na mengine mengi yatuonesha adab, ametufundisha adab na hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risala. Ukirudi katika ayati za Al-Qur'an Al-Karim inatufundisha kuwa makamu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama ni makamu ya juu, hata wale ambao kwamba walikuwa ni ndugu zake katika nubuwa, alayhi salawatu rabbi wa salamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, hiyo mitume tumefadhilisha tukafanya wengine ni bora kuliko wengine. Walaqad faddalna ba'dha an-nabiyina ala ba'd, tumefanya baadhi ya manabii ni bora kuliko wengine. Baadhi wanakuwa na hasasia hapa unaposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko mitume wengine, hakuna kosa lolote. Na mwingine pengine atakwambia, lakini Mola anatuambia la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, hatutofautishi kati ya yoyote katika mitume wake. Kwa nini mtofautisha mseme fulani ni bora kuliko mwingine? Siku zote unaposoma Qur'ani ili uweze kuifahamu kwa uzuri, maulama wanatuambia iangalie kote, kuna dalalatu sibaq na kuna dalalatu siyaq na kuna dalalatu lihaq. Angalia nyuma kumezungumzwa nini, mbele kuzungumzwa nini, hapo ulipo kuzungumzwa nini, ndio uweze kukusanya maana zote kwa pamoja. Kwa hivyo Mola akituambia la nufarriqu baina ahadin min rusuli, hatutofautishi kati ya yoyote katika mitume wake. Angalia aya imeanza kuzungumzia nini, ituambia amana rasul.
Iman anaposema la nufarriqu baina ahadin min rusuli fil iman, katika imani hatutofautishi sisi. Na kweli alhamdulillah, sisi kama Waislamu tunawaamini mitume wote, tofauti na Mayahudi walikuwa nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'd, wakisema tuamini baadhi na wengine tunawakufuru, lakini sisi tunaamini wote. Hii ni katika janibi ya imani. Ama katika janibi ya tafdhili, wengine kuwa ni bora kuliko wengine, liko wazi kabisa, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, na katika aya nyingine walaqad faddalna ba'dha an-nabiyina ala ba'd. Na inatosha kukupa ushahidi ndani ya hiyo hiyo Qur'ani, hataki kutoka nje ya Qur'ani, ndani ya hiyo hiyo Qur'ani kuthibitishia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora hata kuliko wale mitume wengine. Mwangalie Mola Subhanahu wa Ta'ala alichukua jukumu la kumtetea Rasulullah. Mitume wengine walikuwa wakijitetea wenyewe. Sayyiduna Musa aliambiwa na Firauni, wa inni la adhunnuka ya Musa mashura, nadhani umerogwa wewe Musa. Akijitetea pale pale akimwambia, wa inni la adhunnuka ya Firauni mathbura, nadhani wewe Firauni mwenye kukatwa. Mwingine akiambiwa tunakuona kuwa ni fajiri, mwingine akiambiwa tunakuona kuwa ni mjinga, wakisema nini? Ya qaumi, enyi watu wangu, mimi sio katika mafasik. Kila mmoja alikuwa akijitetea katika umamu waliotangulia, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajitetei, alikuwa akitetewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola akimwambia inna kafainaka almustahziin, sisi tumekutosheleza wale wanaokufanyia istihzai, wanaokufanyia sukhria, wale tuachie sisi usipate shida na wao. Na ndio maana kila wanachokisema katika kumkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam heshima, alikuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala akimtetea. Walipomwambia lasta mursala, wewe si mtume, hujatumilizwa na Mwenyezi Mungu, inateremka aya innaka la minal mursalin, wewe ni katika mitume. Waliposema butira Muhammad, utaji wa Muhammad umekatika, yani alipofariki mtoto wake wa kiume Sayyidina Ibrahim, akasema hakupata kizazi kwa mtoto wa kiume, kwa hivyo utaji wake umekatika. Mola anateremsha aya inna shani'aka huwal abtar, yule anayekuchukia wewe ndio utaji wake umekatika. Walipomuita majnun, Mola anamwambia ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, hujakuwa mwendawazimu. Bali hata walipomkosea Sayyidina Jibril alayhi salam, wakasema inna shaytana Muhammadin qad qalah, yule shetani wa Muhammad ashamkata, amletei tena wahi. Ilipokuwa imepita masiku, Sayyidina Jibril hajaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumletea wahi, wakatoa maneno kama haya. Ukiangalia vizuri hapa, alikosoa heshima ni Jibril alayhi salam, lakini ilipokuja utetezi ilitetewa nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala akatwambia ma wadda'aka rabbuka wama qala, Mola wako Subhanahu wa Ta'ala hajakukata wala hajakuaga. Ma wadda'aka rabbuka wama qala. Angalia yote haya anatetewa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na wengine walikuwa wakijitetea wenyewe. Ni dalili tosha kuwa daraja yake ni ya juu zaidi. Bali wale kuna mambo walikuwa wakiomba, Mtume akipewa hivi hivi bila kuomba. Sayyidina Musa alisema Rabbi shrah li sadri, ya Rabbi nikunjulie kifua changu. Mtume alipewa bila kuomba, akaambiwa alam nashrah laka sadrak wa yassir li amri, huko anaambiwa wanuyassiruka lilyusra wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, huko anaambiwa fa innama yassarnahu bilisanik. Huku anaomba na huku mtume anapewa moja kwa moja bila kuomba. Kuna usawa kweli hapa? Yani hata tukisema mitume ni dhahabu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia annasu maadin, watu ni madini na madini yako tofauti tofauti. Kwa hivyo tukisema mitume ni dhahabu, hata zile dhahabu kuna karat sijui 24, utakuwa kuna 21, kuna ya chini, haziko sawa pia zile dhahabu zenyewe. Sasa ikiwa wao kwa wao Rusulullah hawako sawa, kefu tutakuwa sawa mimi na wewe na Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam? Litakuwa vipi sasa hivi? Bali ni makosa makubwa hata mtu akasema, wacha kusema mtume ni sawa na mimi, lau utasema mtume ni bora kushinda mimi pia ni makosa. Wanasema alam tara anna as-sayfa yanqusu qadruhu idha qila inna as-sayfa amda min al-asa, huoni kama upanga unateremka hadhi yake unaposema upanga unakata kuliko fimbo? Ni hakika ama si hakika? Upanga unakata, panga linakata kuliko fimbo, lakini unapolifananisha panga na fimbo katika kukata, si ni kulikosea heshima panga?
Kwa hivyo hata ukisema kuwa Rasul ni bora kushinda wewe, umemkosea heshima. Kefu ukisema ni sawa na wewe. Mwenyezi Mungu aturuzuku adab na janabu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Mola Subhanahu wa Ta'ala anajua risala yake ataiweka wapi, anajua nani anayemchagua kwa ajili ya utume. Kwa hivyo alipochaguliwa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam na akachaguliwa kuwa mtume wa mwisho, kuonesha ndio kiumbe bora zaidi na ndio mtume bora zaidi kuliko mitume wengine wote. Alhaq subhanahu wa ta'ala amemzungumzia sana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika Al-Qur'an Al-Karim, bali akatuamrisha hata katika kumtafakari, lam yatafakkaru ma bisahibikum min jinna, yani mpaka kumtafakari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Watakana ukae wewe kama Muislamu umwaze, uwaze vile alivyoishi, marahili aliyopitia, upate kuchukua masomo kutoka kwake na mafunzo. Sasa ikiwa mpaka unaambiwa ukae umtafakari, hebu niambie hichi kiumbe ni kiumbe sampuli gani hasa, ama ni kiumbe chenye cheo kipi na daraja ipi kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Bali yatosha ile sir aliyoiweka Mola Subhanahu wa Ta'ala katika lile jina tu alomchagulia ambalo kwamba ni Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Maulama wanatuambia katika jina kama hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusanya makhariji zote za harufu. Mola Subhanahu wa Ta'ala akakusanyia mim ambayo kwamba makharaji yake ni shafatain, mu. Alafu kuna ha ambayo kwamba inatoka katika halq, alafu kuna dali inatoka katika ulimi. Yani kana kwamba tunaambiwa twafaa kumtaja Rasulullah kwa makhariji zote sisi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kisha Mola akamkusanyia kati ya hurufu alwasli na hurufu alqat. Katika jina hili kuna herufi ambazo kwamba zikushikanisha na zingine na kuna zile ambazo kwamba hazishikani na zingine. Maulama watuambia ni wasalahu bihi wa qata'ahu 'anil nas ama qata'ahu 'anid dunya. Mola Subhanahu wa Ta'ala amefungamanisha na yeye na akamweka mbali kabisa, akamkata na nani? Na dunia. Dunia ilikuwa haina nafasi kabisa. Rasulullah alikuwa yuko katika moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana alikuwa akisema hubbiba ilayya min dunyakum thalath, nimependekezewa mimi katika dunia yenu. Kwa nini anasibisha dunia kwetu? Hakusema hubbiba ilayya min ad-dunya, nimependekezewa katika dunia. La, min dunyakum, katika dunia yenu. Yani kana kwamba tuambia dunia haina nafasi katika moyo wangu, dunia ina nafasi katika mioyo yenu. Na ndio maana tuko mbioni tu sisi katika kukusanya alhaakum takathur. Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambie kumewashughulisheni nyinyi kutafuta wengi, kutafuta wingi. Mola Subhanahu wa Ta'ala atufungue macho, atuweze kujua makamu ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, aturuzuku adab na yeye, atupe himma ya kurudi katika Al-Qur'an Al-Karim, kumsoma zaidi na zaidi na kuweza kumjua zaidi na zaidi, na atufufue naye, atufufue chini ya bendera yake siku ya Kiyama, aturuzuku kuwa pamoja naye katika Al-Firdaus Al-A'la, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallam.